Akili iliyosalimika inatokana na mwili ambao nao huo mwili huo umesalimika. Hapa utafanya vizuri kwa kila jambo, lakini hatusemi kwamba waliokosa kwamba wamefanya vibaya. Hapana, hayo ishasemwa kwamba wamefanya vizuri watu wote, isipokuwa ndio ilivyo matokeo yalivyo. Sasa nafikiri ujumbe huo umefika, na ni desturi yangu ya kutoa ujumbe mmoja mmoja kwa kila ile sehemu ambayo ninaokwenda. Haya, naanza jambo hili jamani. Tunaanza juzu moja wanaume. Wanaume tunaanza yule mtu wa tatu. Mtu wa tatu ndo tunaanza kumtaja hapa. Mtu wa tatu ni kijana au ni mwanafunzi anaoitwa Yakubu bin Mzee bin Khamisi. Ukitajwa toka mbele haraka, Yakubu bin Mzee bin Khamisi ambaye amepata alama 90.5. Takbir. Wa pili Haji Hamza bin Suleiman ambaye amepata na yeye alama hizo hizo 90.5. Na wa kwanza wao aliyowabeba wote ni Mwalimu Waziri bin Mwalimu ambaye amepata alama 90.75. Takbir. Hao ndio wanaume. Wanawake juzu moja hiyo. Mtu wa tatu ni Ladhina Mwalimu Bunshehe. Ladhina Mwalimu Bunshehe ambaye alama zake ni 90.5. Namba mbili, ukisikia tu jina lako nje mbele haraka. Nasma binti Juma ambaye alama zake ni 90.75. Aliyowaongoza ni Laila Mwalimu bin Tabaki. Laila Mwalimu bin Tabaki. Takbir! Mbona mmenyong'onyea? Hilo juzu la mwanzo limemalizika na nyinyi ondokeni. Juzu la pili, wanaume pia ni watatu. Watatu katika wao ni Athumani bin Amini aliyepata alama 89.75. Wa pili wao alikuwa ni Suleiman Omari bin Suleiman aliyepata alama 90.75 kama huyo. Wa kwanza aliyowabeba ni Suleiman bin Ali bin Suleiman ambaye amepata alama 90.75 kama hao. Hapo kinachotofautiwa ni kwa huyu kashinda katika hakami, huyu kashinda katika hifadhi, ndio maana zikawa wote wamepata alama hizo, lakini kila mmoja kapata nafasi yake. Juzu ya pili wanawake. Mtu wa tatu ni Mwahija binti Abdurrahmani. Mwahija binti Abdurrahmani, njoo mbele haraka, aliyepata alama 90.5. Wa pili wao ni Amina Machano bin Haji aliyepata alama 91.75, na aliyowabeba ni Zaina binti Khatibu bin Athman aliyepata alama 92.5. Takbir! Juzu mbili zimeisha. Juzu tatu wanaume. Watatu katika hao ni Abubakar bin Athman bin Khamisi aliyepata alama 90.25. Abubakari Athmani bin Khamisi njoo mbele, kapata alama hizo. Na wa pili yake ni Abbas Athmani bin Khatibu aliyepata alama 90.5 vile vile, na Ali bin Muhammad bin Khatibu ambaye yeye amepata alama 91.5 ndiye aliwabeba hao. Takbir! Ondokeni mkishapiga. Wanawake watatu wao ni Fatuma binti Abdallah amepata alama 91. Wa pili yao ni Hidaya binti Rashid bin Juma aliyepata alama 91.5, na aliyowabeba hawa ni Haifati binti Saidi aliyepata naye alama 91.5 hivyo hivyo. Takbir.
Juzu tano. Juzu tano wanaume. Watatu ni Daudi bin Suleiman bin Abdallah ambaye amepata alama 88. La. Watatu ni Chumu Ahmad bin Mwinyi aliyepata alama 87.75. Watatu huyo Chumu bin Ahmad bin Mwinyi aliyepata alama 87.75. Naam. Wa pili ni Daudi bin Suleiman bin Abdallah amepata alama 88.25 na aliyowabeba ni Ahmad bin Yakubu 88.75. Takbir! Umekuwaje? Umechoka Ramadhani? Juzu tano wanawake. Nia binti Huseni bin Juma alama 89. Wa pili Rehma binti Ali bin Abubakari alama 91, na wa mwanzo ni Miza binti Mjohi bin Muhammad aliyepata alama 91.5. Wanawake wamemalizika. Juzu saba. Kuna uraufu wake huko. Juzu saba wanaume wawili. Wa pili ni Hamadi Idi Chereko alipata alama 85 kamili, na watatu na wa kwanza ni Muhammadi bin Mgeni bin Chumu alipata alama 90. Takbir. Juzu saba wanawake. Watatu ni Mwajuma binti Ngweshani aliyepata alama 85.75. Wa pili yake Kazija binti Musa bin Juma aliyepata alama 87.5, na aliwaongoza ni Mwanaisha binti Ali Ngwali alipata alama 91.5. Takbir.
Mwanaisha yuko wapi? Mwanaisha Ali Shehe Ali Shehe. Mwanaisha Ali Shehe, Mwanasha Ali Shehe, Mwanasha Ali Ngwali.
Ndio mwisho.
Hebu mtangulie tena watatu.
Mwanasha Ali Ngwali. Mwanasha Ali Ngwali. Si ndio mwanzo?
Eh.
Mwanasha Ali Ngwali yupo?
Sio Mwanasha Ali Shehe. Huyu naona kama Mwanasha Ali Shehe.
Aya, huyu atajulikana. Juzu 20, mshiriki wetu ni mmoja, Bi Mwasiti binti Abdallah, alama zake 84.25. Jikaze mama. Nukta 84, alama 84.25.